Mimi mtoto wangu alibakwa akiwa na umri wa miaka 7. Alikwenda kucheza, wakati anarudi jioni ndo akakamatwa. Ilikuwa ni saa 11. Sisi baada ya tukio hilo tulikuja ofisini. Tulivyokuja ofisini akajieleza yule baba akakataa, tukaenda wilayani. Tulivyoenda wilayani akaenda akakubali. Basi tukaamua kumsamehe kwa sababu tuliona yeye alikiri, anasema alikuwa ni shetani aliyemtuma, alikuwa sio yeye. Kwa hiyo tukaona kwa kweli asiyekosa ni nani? Ni Mungu. Tukachukua vipimo vya kwenda kumpima mtoto, ikaonekana hana maambukizi yoyote. Kwa hiyo tukamsamehe, tukarudi kwa sababu ni watu ambao tumeokoka. Ikabidi tumsamehe, tukarudi, akalipa gharama, ikawa imeisha. Kwa kule nasikia alilipa milioni 1. Alilipa kule. Aliwalipa nani? Makao makuu.
Mbakaji ametoa na amekubali kabisa kwamba yeye ametenda hilo kosa na jambo ambalo ni kinyume kabisa na sheria, na kwa sababu ya mahusiano ya kijamii huko nyumbani kijijini, huyo mama amesema yeye ameokoka, yuko tayari kusamehe. Hilo jambo ni kosa kisheria, na huyo mama kitu alichokifanya naye amekosea kisheria. Jambo la kubaka sio jambo la kifamilia wala si jambo la kijamii, ni jambo la kijamhuri. Unapokuwa umetenda kosa la kubaka, maanake hilo kosa ni dhidi ya jamhuri. Kwa huyo mbakaji anatakiwa na anapaswa kushtakiwa kwa mujibu wa sheria na adhabu yake iko pale pale. Kitendo cha yeye kusamehewa na mama huyo, mama mzazi wa huyo mtoto, si sahihi na haiko sawa kisheria. Kwa hiyo ambacho tunashauri, kwa sababu aliyejeruhiwa ni yule mtoto wala sio huyo mama, na kama ni huyo mtoto, maana hilo jambo ni jambo la kihistoria katika maisha yake, ataendelea kuumia. Kwa hivyo anatakiwa yule mtu apewe adhabu kwa mujibu kulingana na sheria jinsi inavyohitaji. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika, aidha mwenyekiti wa kijiji husika au viongozi wa serikali ya mtaa pale walipo, wanatakiwa waripoti katika kituo cha polisi kilicho karibu. Polisi wamkamate, wao ndio wenye wajibu ama mamlaka ya kisheria ya kuanzisha hilo shauri, maanake wao wanaweza kalifikisha shauri kwa mwanasheria wa serikali na mwanasheria wa serikali akalipeleka shauri mahakamani. Kwa hivyo basi, huyu mama kumsamehe huyo mtu kwa sababu tu yeye ameokoka, hiyo haijajibu swali wala haijatoa jinai kwa huyo mtu ambaye yeye amekubali kwamba amebaka, na haijasababisha yule mtoto aweze kupona kile kitendo alichokifanyiwa. Na kwa nini anatakiwa ashtakiwe huyo mtu? Kwa sababu tunahitaji kukomesha haya matendo, na haya matendo ili yakomeshwe, mtu anatakiwa apewe adhabu kulingana na jinsi alivyofanya.